Haleluya! Maana yake mashetani wa bluu. Mashetani wa nini? Mashetani wa nini? Devils. Ni shetani, devil ni shetani, devils mashetani. Blue maana yake mashetani wa blue. Amevaliwa wapi? Amelivaa huyu mtoto. Na hili shati ameanza kulivaa tangu lini? Usikute ana mwaka eti ili shati una muda nalo muda gani? Umelivaa leo? Umelitoa wapi? Ulipewa na nani? Mvulana gani? Hebu leta maiki kwanza. Ninapofundisha hivi vitu uone kabisa kwamba matatizo haya yapo kwa watakatifu wa Mungu. Sasa huyu maana yake sio kwamba mama yake hajamuona na sio kwamba baba yake hajamuona, wamemuona, lakini kwa sababu hawana ufahamu na hivi vitu, alama alama hizi wenyewe wanazichukulia za kawaida. Haleluya. Ehe, unasema ili shati amekupa nani? Umeanza kulivaa lini?
Leo.
Leo. Umelivaa leo, umelitoa wapi?
Nilipewa na jirani.
Na nani?
Jirani.
Jirani. Anaitwa nani?
Simjui jina.
Umjui jina? Ni rafiki yako? Sio rafiki yako. Alikuita. Baada ya kukuita akasemaje?
Sema njoo chukue hii nguo.
Unasikia? Jirani kamuita, baada ya kumuita akamwambia njoo uchukue hii nguo. Njoo uchukue hii nguo. Kumbe hii nguo imetoka kuzimu. Imetoka wapi? Kuzimu. Maana yake huyu mtoto anamconnect na madhabahu za kuzimu, mashetani wa bluu. Lakini wengi maandishi watu somi, tunakujaga tu kununua nguo, hatuangalii maandishi, hatuangalii alama. Usinunue nguo zenye maalama alama. Unaona sasa, ili amepewa leo na leo hii amekuja kanisani. Angeendelea kulivaa hili, angeshangaa anaanza kuota ndoto za namna fulani za namna fulani, kumbe ndo anakonektiwa hapo. Mwisho wa siku huyu angekuwa ni hatari. Anamfyeka mama, anamfyeka baba, anafyeka na wadogo zake. Lakini chanzo cha ushetani aliupatia kwenye nini? Kwenye nguo. Haleluya, haleluya. Blue devils, mashetani wa blue.